Familia mbili katika kijiji cha Kiamwangi, kaunti ya Nyeri zinapitia jinamizi la kusikitisha. Watoto wao wawili, mmoja akiwa na umri wa miezi moja na ama miezi mwaka mmoja na miezi 9 na mwingine miaka 2, walitoweka katika mazingira ya kutatanisha ndani ya miezi 2. Miili yao baadaye ilipatikana ikiwa haina uhai katika mto wa Ragati. Hiki ni kisa cha jamii iliyotikiswa, maswali yasiyo na majibu na fumbo linalozidi kuwa giza kadri siku zinavyosonga. Na kama mwanahabari wetu Margaret Kimathi anavyoripoti, safari ya kutafuta ukweli na haki bado haijafikia kikomo.
Julai 30, Grace Nyagothie mwenye umri wa miaka 2 alitoka kwenda kucheza na kaka yake wa umri wa miaka 9 kama walivyozoea kila siku. Mama yao Eva Maina alibaki akipika chakula cha mchana. Dakika 20 baadaye, saa 9 alasiri, chakula kilikuwa tayari. Alitoka nje kuwaita watoto wake waje kula. Kaka yake alirudi, lakini Grace hakuonekana.
So ndo nilienda kuita mtoto, akaniambia, brother yake akaniambia sharudisha mtoto na huku penye huwa anamwacha kwa compound yao, yeye akarudi kucheza, akaacha mtoto akiteremka sasa kwa nyumba. Sasa hapo hakufika.
Akiwa na hofu na huzuni, Eva aliwaarifu jamaa wa familia mara moja na msako wa Grace ukaanza. Baada ya siku 8 za uchungu na wasiwasi, leo hii mwili wake umepatikana katika mto Ragati akiwa tayari amefariki.
Mimi mwenyewe nilimuona and I confirmed ni yeye, na hata vile tu nilikuwa nimemvalisha nguo nikaona ni yeye.
The OCS, the DCI officers, we are still following the matter. Let all parents be on the watch out and know the movement of their children.
Miezi miwili iliyopita, tukio la kusikitisha kama hili lilitokea kijijini Kiamwangi. Mnamo Mei tarehe 19, Brianna Wairimu, mtoto mchanga wa umri wa mwaka 1 na miezi 9, alitoweka katika hali ya kutatanisha. Mwili wake ulipatikana siku iliyofuata ndani ya mto Ragati, jambo lililoacha jamii katika hofu na maswali mengi.
Mtoto wangu alikuwa na hii tabia ya kutembea na pusi wake juu ni kama kabishti kake. Sasa ndo nilirudi sasa side ya kwetu, nikapata pusi yake iko hapa, lakini mtoi hako.
Ripoti ya upasuaji wa maiti ilionyesha kuwa Brianna alifariki kutokana na kuzama majini, lakini mama yake ana mashaka kuwa huenda kuna zaidi ya hapo.
Kwangu mimi naonanga ni kama alidambiwa tu huko sasa the next day, juu hata kulingana na body yake venye ilikuwa inakaa, juu tulikuwa tunasema kama alianguka hiyo Monday, the next day mwili yake ingekuwa isha change ikakuwa kama mtu amekaa kwa maji, of which haikuwa hivyo.
Haya si matukio ya kipekee, kwani taifa limekuwa likikumbwa na janga kubwa. Zaidi ya watoto 7,000 waliripotiwa kupotea kati ya Juni mwaka 2023 na Mei mwaka 2024, kulingana na takwimu kutoka kwa Wizara ya Leba na Ulinzi wa Jamii.
It looks like it's a trend. Something is happening to our children and it's not safe anymore. And I'm not saying only Nyeri County only, because we've seen several children missing in the Missing Children Alert.
Huku wanakijiji wakiendelea kuomboleza, hofu inazidi kutanda. Wengi wana wasiwasi kwamba kupotea kwa watoto hao kwa njia tatanishi ni mtindo wa hatari ambao unajitokeza katika eneo hili. Margaret Kimathi, NTV, katika kijiji cha Kiamwangi, kaunti ya Nyeri.